Kama mzazi, jitahidi mwenyewe tokea udogoni, na bora uonekane mshamba, haidhuru. Ushamba huu wa dini ni mzuri kwa kweli. Bora uwe mshamba katika dini kuliko kuonekana mwerevu Bontown, lakini ukafanya mambo ambayo yamepindukia mipaka. Wazoeshe watoto from grassroots, kabla hawajaenda kulala, watilie Qur'ani nyumbani, fanya halka ya nini, hivyo hivyo, time ndogo dhiki, wazoeshe wao channel zile wa control. Islam channel should be in, it should be in their mind all the time. Usikubali kwamba unalipa bill ya Sky au Virgin Media au whatever it is, kwamba unalipia £50, £48, watoto wao wako, it's all about games, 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 games. No, and some of those games teach violence. There's a lot of research that been done. They're out there, a lot of literature. You can go and refer. A lot of literature. I've done one of the research that talks about the health of social media, the impact of social media on young people's health and well-being. I've researched about it, and I know how harmful social media can be to your health as a young person. Kwa hivyo usiniambie mimi kwamba oh, ndo maendeleo. Lazima mcontrol, ndio watoto wetu, lazima uwe na program pale nyumbani. Behavior zinaanza pale nyumbani. Halafu vile vile tujue na marafiki. Mtoto wangu simwachie tu mtoto wako, unakuwa feedback zile za skuli, sote.